Ulisema hata umebadilika kweli.
Ndio.
Ulisema miaka 7 haukulala kwa nyumba.
Yes, kuanzia 2019.
Ilianzaje hii kitu ndio hao watu wasikie na wao?
Hii kitu mimi nilienda Mombasa kazi. Nilipoenda kazi Mombasa, kuna wajomba wangu wako pale ambao walinipeleka kazi.
Wajomba, brother to mom.
Yes.
Okay.
Kuna mjomba mmoja ambaye nilikuwa nakaa kwake. Huyu mjomba hakuwa akifanya kazi, alikuwa akishinda kwa Aviator.
Aviator hii.
Gambling.
Hii watu wana gabo.
Ndio. Huwa alikuwa na pesa mingi sana. Lakini mimi vile nilipata ni kibarua changu, ikabidi nipangishe nyumba yangu. Huwa nakaa kando. Kakuja ile kibarua ikaanza kuyumba yumba. Huwa tulikuwa tunalipwa kwa wiki, lakini kakuja kazi ikapungua, ikawa tunaenda siku mbili, saa zingine siku moja. Sasa nyumba ikaanza kunilemea kulipa. Vile ilianza kunilemea kulipa, nikamwambia mjomba, mjomba, maisha yameanza kuwa magumu, shida zimeanza kuingia. Akaniambia usijali, njoo ukae kwangu. Ikabidi nikahama nikaenda kukaa kwake na yeye. Vile nilikuwa nakaa kwake, siku moja akaniita. Akaniambia njoo, kuna baa ilikuwa inaitwa Bareko. Nikaenda pale. Nilipofika pale nikampata yeye na watu wengine watano. Hao watano sikuwa nawajua. Ni yeye peke yake nilikuwa najua hapo. Mbuzi ikachinjwa hapo hiyo siku, tukakula. Mimi akaniambia wewe sasa kwa vile tumeshakula kila kitu, wewe rudi kwa nyumba. Kesho yake tena nikaitwa, ambayo ilikuwa siku ya Jumapili. Pia tena hiyo siku ilikuwa saa 2 asubuhi. Mbuzi pia ikachinjwa tena hiyo siku, mbuzi nzima inaletwa inachinjwa. Tunakula sisi pamoja. Siku ya tatu tena mbuzi ilipokuja wakachinja mbuzi, akakuja na nguo, t-shirt, long na viatu. Akaniambia hizi nguo nimekupa ni zako, huo ukivaa. Nikachukua hizo nguo nikaenda nazo kwa nyumba. Nilipofika kwa nyumba nikapata zile nguo zangu zingine zote hazipo. Sasa ikabidi nivae hizi zenye amenipa, na hata hizi zenye nilitoa hiyo siku pia nazo zikapotea. Sasa kutoka hapo ndio usiku nikaanza kusikia masauti. Hizi sauti na vitu zinanidunga dunga.
Ikakwambia nini sauti?
Ikiniambia toka. Masharti. Sasa vile nilitoka kutoka hapo ndio sasa sauti nasikia kutoka kwa umbali ndani ya kichwa.
Masharti.
Kinaniambia kuanzia leo hautawahi kuwa na simu, hautawahi lala ndani ya nyumba, wala hautawahi enda nyumbani.
Ngoja. Utawahi lala, utawahi kuwa na simu?
Sitawahi lala ndani ya nyumba. Na sitawahi enda nyumbani.
Na utawahi kuwa na simu.
Na sitawahi kuwa na simu.
Na hivyo ndivyo maisha.
Mpaka wa leo.
Sasa ukaanza kutoka miaka 7 unalala nje.
Miaka 7. Mimi kazi yangu usiku tu nikisha giza ikishafika saa 1 hivi Naingia ndani ya gamble.
unaingia kwa gabo hiyo. Unafanya nini?
Kazi yangu ni kuangalia ile aviator. Nikiangalia zile odds zisipande. Ikipanda ikifika tu tunakata hapo.
Oh.
Vile watu tu wakiweka pesa, Naangalia pale kwa ile aviator.
unaangalia pale. Kitu inasema shuka chini.
Inashuka, inakata. Iwezi panda isaidi ya tu ama Kila tukimaliza ya aviator pesa inaniambia tena zunguka tafuta aviator nyingine penye iko.
Every day.
Kama ni within, kama ni within hapa town.
Ngoja. Kama
Nazunguka nikitafuta hizo aviator. Kama nimemaliza hii aviator moja, inabidi niende tena aviator nyingine. Tena kutoka hapo niende nyingine mpaka saa 12 asubuhi.
The whole night.
The whole night. Ndio hizo masauti sasa zinatoka kwa Mchana naanza kuokota machupa nikitafuta pesa ya kula.
Mchana unaanza kuongota machupa. Sasa ulitokaje ukaja Kajiado?
Nilitoka hapa Nairobi na miguu.
Kwa nini? Miguu.
Miguu. Nikalala Isinya, kutoka Isinya ndio nikapasua nikakuja Kajiado.
Na gari zinapita haukuomba hata lori? Ama hawaruhusu?
Nilijaribu lori moja ikanikataa. Kutoka hapo ndio nikasema ninapoteza muda. Heri nikanyage.
Na ulikuja Kajiado kwa nini? Uliniona wapi?
Wakati nilikuwa naokota machupa ndio nilipata kaka flyer kingine kadogo. Kanasema Pastor Ng'ang'a ako Kajiado.
Kajiado.
Na kutoka hapa Nairobi kwa vile nilikuwa nazunguka hizi masauti zinanisumbua, nikasema wacha nizitoroke kutoka hapa Nairobi nione kama kule mbele mbele zinaweza potea.
Oh, Sasa ulikuwa unaenda ukitoroka ukienda Kajiado.
Ndio.
Sasa umelalaje tangu siku hiyo?
Nashukuru Mungu.
Umelala.
Nimelala vizuri, Nimepata amani, nimeoga, nimekula, akili yangu imeanza kurudi.
Kwa nyumba? Ngoja. Hii miaka 7 hujakatiwa katia nini mtu?
Sijawahi kuwa na mwanamke miaka 7.
Uruhusiwi? Unapita tu.
Sina hamu na wao.
Akili.
Hamu nini? Haya, okay. Sasa unaona my viewers wherever you are, ndani yako kutoka leo ujue kuna ukiamini Yesu kuna spirit itakuconnect. John 10:16 nasema niko na wengine na hawako hapa, nitawaendea. John 10:27 wali.